Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Ezra's Kenyan Media, hamjambo? Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Rigathi Gachagua kipindi kimoja aliahidi kwamba atamfundisha Rais William Ruto siasa, na Rigathi Gachagua alizungumza kwa kejeli akimwambia Rais William Ruto kwamba wewe ulisomea matawi, na yeye Gachagua akasema kwamba yeye alisomea political science, kwa hivyo atapanga siasa tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 mpaka William Ruto aweza kushangaa. As we speak, ladies and gentlemen, there is what we call mass exit from UDA to DCP of Rigathi Gachagua in Kajiado County. Wananchi wa Kajiado, the Maa community, wengi wanazidi kuhama kutoka UDA ya William Ruto kuelekea DCP ya Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba hesabu ya William Ruto kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 inazidi kuharibika. Mount Kenya is gone. Western part of Kenya is gone. Kisii is gone. Some parts of Rift Valley is gone. Angalia upande wa Umasaini, mahala ambapo alikuwa anategemea tena kupata kura, zimeanza kuondoka. Atapata wapi kura? Angalia ikanda jinsi ambavyo watu wa Kajiado, the Maa community, waliweza kuhama kutoka UDA wakaingia DCP ya Rigathi Gachagua. Kindly, before you do that, subscribe kindly, turn on the notification bell, alafu weza kulike video because when you like the video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Karibu.
Lenkop naarita olosho ekipaliki nanu amu kayiolo ajo kaitajeuo ele osho metabaiki okutuk. Enchooki maitabaiki ine najo atejo ashe.
Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, William Ruto atahitajika kutafuta mbinu nyingine ili kupata kura, kwa sababu agents wake wengi ambao waliweza kumtafutia kura wanazidi kuhama kutoka kwa serikali kwa sababu ya usaliti, kwa sababu ya kutosikilizwa na kuelekea kwa chama tofauti. Imagine at a situation whereby Mount Kenya ilipea William Ruto kura nyingi sana, imeenda Western ya ma-DVD na Wetangula ambayo alikuwa anategemea imeenda. Masailand ambayo Olekina Ledama alikuwa amemwambia kwamba atampea yote, imeanza kutiririka moja kwa moja kuelekea kwa upinzani. President Ruto atatoa wapi kura? Hii itafanya iwapo William Ruto atajitangaza mshindi, wa Kenya watauliza alitoa wapi kura, kipindi ambapo Kenya nzima imeweza kumkataa. But hatutaki kukula maneno mengi bila ya ushahidi. Tunataka kuona ni kitu gani hichi ambacho kimejiri. Sasa vuguvugu la kuondoka kwenye chama cha UDA kuelekea chama cha DCP limefika katika community ya Maa. Kumbuka kwamba waliweza kusema kwamba chama cha Rigathi Gachagua cha DCP ni chama cha ukabila, lakini angalia, Kajiado sio Mount Kenya. Kajiado community ya Maa ndio inaishi pale. Wameweza kutoka UDA wakielekea DCP. Kwa nini? Namba moja, mimi ninataka kuzungumzia mambo matatu peke yake. Mambo ni matatu peke yake. Jambo la kwanza, kitu ambacho kimeweza kusababisha watu wa Kajiado kuondoka kwa serikali kuelekea upinzani ni kwa sababu ya siasa za controller wa State House mwenye anaitwa Katoo Ole Metito. Katoo Ole Metito na kuwadanganya wananchi wa Kajiado. Hivyo vitu viwili vimesababisha mpaka wananchi kuhama kutoka kwa chama cha UDA. Bwana Katoo Ole Metito tunajua ni State House controller na yuko na azma ya kuja kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Kajiado. Kwa hivyo William Ruto aliweza kumwamini akampea nafasi ya control of budget kutoka, yani control of State House kuniradhi, kutoka upande wa Kajiado ili kuweza kuhakikisha kwamba Kajiado nzima inaingia wapi? Kwa serikali. Lakini sasa watu wa Kajiado wanasema kwamba aswa the Maa community wanasema kwamba Katoo Ole Metito ameiharibia UDA. Yaani ameweza kuharibia UDA jina upande wa Maa community, mostly Kajiado, kitu ambacho kimeweza kuwasukuma wao kuhama kutoka kwa UDA kuelekea kwa DCP. Ameweza kuharibu chama cha UDA kivipi eneo la Maa community? Kipindi kimoja kuna grassroots leader mmoja, sijui anaitwa nani, lakini kanda niko nayo, aliweza kusema kwamba Katoo Ole Metito ameweza kuharibu jina. Kwa nini? Anaweka watu wa jamii yake kwenye nafasi za UDA na tayari ameweza kujipanga, ameweza kupeana ticket, free ticket za UDA kuelekea kwa watu wake ambao anataka. Wale wenye hataki, wenye wako na azma ya kuja kugombea kiti cha MCA, senator, governor hawataki, anapea watu wake wenye anajua. Sasa kitendo hicho kimesababisha mpaka wananchi wameona kwamba UDA hakuna uwazi aswa kwenye kaunti ya Kajiado. Sasa wametorokea upande wa DCP ili wale ambao wanataka kuja kugombea kiti cha MCA, seneta, gavana, ubunge wapate nafasi yao through party nomination. Mwenye atakuja kushinda apeperushe bendera ya chama cha DCP. Kwa hivyo Kajiado wanasema kwamba UDA hakuna uwazi.
Mheshimiwa Katoo anasumbua watu wa UDA Kajiado County. Mtu akijaribu kusimama anasema kaeni, maana tumeshamaliza line up yetu. Mheshimiwa Rais, UDA inamalizwa Kajiado County na inamalizwa na mtu wako wa mkono. Katoo Ole Metito anamaliza UDA. Sasa ameanzana na Captain Kirokeni. Na ulikuwa umesema watu wote waende nomination. Lakini Katoo hataki watu, anapanga watu wa nyumba yao. Anaacha watu wa nyumba ingine wahangaike. Lakini ni sawa, tutaenda kwa DCP, hatuna shida. Tutaenda DCP, tutaenda na tutanyorosha Katoo mpaka ujue UDA si yako.
Hata kipindi kimoja gavana mwenye anaitwa Ole Lenku aliweza kudai kwamba watu wengi au majority of leaders kutoka kaunti ya Maa ama kutoka eneo la Maa wameweza kuhama chama cha UDA na kuweza kuingia DCP kwa sababu za vitisho, shinikizo la kumuunga mkono Katoo. Yaani wananchi wanatishiwa kwamba kama hautaweza kumuunga Katoo Ole Metito mkono, basi wewe kwisha, utatafutiwa vijimakosa uwekwe kwa jela. Juzi tu Katoo Ole Metito aliweza kumfikisha mahakamani mtangazaji mmoja na akampiga faini ya mamilioni. Kile kitendo kiliweza kukasirisha wananchi wa Maa community, and that is the reason as to why they are now dumping the UDA party to DCP. Na kanda yenyewe nimeweza kukuonyesha hapo. Umeona jinsi ambavyo watu hivi punde wamehama, zaidi ya 3,000 wamehama kuelekea DCP yake Jackson Mbadi Ilodokilani. Hey, hilo jina ni ngumu. Ilodokilani. Sasa ni kwa sababu ya siasa za Katoo Ole Metito na kudanganywa. Watu walidanganywa kwamba UDA itakuwa na uchaguzi wa chama, hapata kuwepo na free tickets. Lakini umesikia huyu akieleza kwamba watu wamepewa direct ticket tayari, wamekwisha maliza wao. Namba 2, sababu ambayo inafanya mpaka wananchi wameanza kuhama UDA kuelekea DCP ni kwa sababu DCP, chama chake Rigathi Gachagua, imeweza kujipanga Kajiado County kama chama cha nyumbani. Yaani Rigathi Gachagua ameweza kuambia kwamba hichi chama cha DCP si cha mlima peke yake. Hichi chama ni chenu nyinyi, the Maa community. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Mfano hivi majuzi Gachagua mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 alifungua afisi ya DCP Oloitoktok, Kajiado South, akisema kwamba hapa ndipo nyumbani kwenu wa Masai, chama ambacho kinawasikiliza nyinyi. Kwa hivyo DCP imejipanga kama chama cha Kajiado, chama cha nyumbani. Vile vile ili kuweza kuonyesha kwamba DCP ni chama cha nyumbani upande wa Maa community haswa Kajiado, Rigathi Gachagua aliweza kumweka David Pasaina wa Kajiado kama national chairperson wa kwanza wa DCP. Kitendo hicho kimeweza kufurahisha the Maa community, na sasa wanaona kwamba hata wao wanamiliki chama cha DCP. And that is the reason as to why they now sense what we call ownership. Wameweza kutoka UDA kwa sababu hawajashirikishwa kwenye uteuzi wa chama, wameelekea kwenye DCP mahala ambapo mmoja wao ameweza kupewa nafasi ya chama na wameona kwamba kile chama sasa ni nyumbani mwao. Namba 3 na ya mwisho, niliwaambia maneno matatu. Namba 3 na ya mwisho ni malalamiko dhidi ya serikali ya Ruto kutoka kwa wananchi wa mashinani. Wananchi wanasema kwamba Ruto ameweza kuwapuuza. Serikali imeweza kushindwa kutimiza ahadi ambazo waliweza kuwapea wananchi kama vile 50-50 gender. Wananchi vile vile wameingia DCP kwa sababu ya one term wave kutoka Mount Kenya kuelekea Kisii, kuelekea Western, kuelekea Maa region. One term wave imeweza kufanya wananchi wanaingia kwenye chama cha DCP. Namba 3, ahadi ambazo UDA haijaweza kutekeleza. Mfano, kama wafugaji wanalalamikia kuhusu bei ya mifugo, ardhi pamoja na manyanyaso. Anielewa? Wafugo wanasema kwamba hakuna soko la mazao yao. Vile vile wanalalamikia kwamba bei ya mafugo iko chini kabisa, mazao ya mifugo iko chini kabisa. Na mwisho, DCP inajiuza kama chama cha watu. DCP inajiuza kuelekea kwa Maa community kwamba ni chama cha watu ambacho kinawasikiliza wananchi kuliko chama cha UDA cha mtu mmoja. Sijui kama unanisikia. Sasa Gachagua amekuwa akisema kwamba alienda kwenye ndoa na chama cha William Ruto, lakini akafika pale wakafukuzwa, na ndio maana ameweza kuunda chama cha watu. Na ukiweza kuona, umemsikia ndugu yetu hapa analalamika kwamba Katoo Ole Metito amepanga tayari kikosi chake chenye atakuja kupea party tickets. Sasa Maa community inachukulia kwamba hicho chama ni cha mtu. DCP wameambiwa kwamba What will decide is the party nomination. Watu watapigiwa kura, yule mwenye atashinda atapeperusha bendera. Sijui wazo lako ni lipi, sijui wazo lako ni lipi. Sijui mahala ambapo Rais William Ruto atatoa kura uchaguzi ujao, kwa sababu nimesikia akisema kwamba atamalizia upinzani asubuhi na mapema. Wewe unaona jinsi ambavyo upinzani unajipanga, ni upinzani ya kumaliziwa asubuhi na mapema. Wazo lako ni lipi? Na huu ndio mwanzo wa ngoma. Watu wameanza kuhama kutoka UDA jamani.